Naam, mtazamaji, baada ya dondoo hizo za magazeti tumerejea tena. Tunaangalia mada yetu iliyopo mezani hii leo. Tunazungumzia mirahaba na changamoto kwa wanamuziki kupitia COSOTA. Hii COSOTA ndio iliyopewa jukumu na serikali kusimamia haki stahiki za wasanii au wanamuziki mara nyimbo zao zinapopigwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwa ni pamoja na maeneo mengine. Sijui itakuwaje. Akina jaribu kukuna kichwa kweli kweli, lakini sipati jibu. Hivi kutakuwa kuna uitikio kweli wasanii kwenda kujiandikisha? Kwa sababu asiyejiandikisha ni sawa sawa na ile wanaosema na nani na asiyefanya kazi na asile, au usiponawa mikono basi usisogee mezani.
Pengine Tilata, ambacho naweza nikakwambia kwa huyu ambaye hatojiandikisha kama wanavyosema, hajajiandikisha COSOTA, lakini anafanya muziki na anafanya muziki anauleta mfano kwako labda
Aha. Tutazungumza Philbert Kabago, mwenzangu Ben Mwanantala, jina ya Kibantu haya, yuko tayari pale jijini Dar es Salaam aweze kushika kijiti hiki. Samahani sana Ben, tumekula muda wako, lakini we ni mtu mwema sana, utatusamehe. Chukua kijiti hicho. Jina ya Kibantu kushika kijiti hiki. Samahani sana Ben, tumekula muda wako, lakini we ni mtu mwema sana, utatusamehe. Chukua kijiti hicho.
Asante sana Abdallah Tilata. Mtazamaji, karibu sasa kwa upande wa Dar es Salaam, na tukutake radhi tumechelewa kuanza, lakini leo utaona kuna utofauti mkubwa kama ambavyo unafahamu kwamba ni wiki ya sikukuu Maulidi, Christmas pamoja na mwaka mpya, na sisi tumeanza mapema kabisa hapa Dar es Salaam. Mimi naitwa Beni Mwanantala na mwenzangu nipo na Steve Moyo Mchongi ambaye yeye ni mhariri mwandamizi wa michezo na burudani hapa Star TV. Steve, vipi, mbona maandalizi mapema?
Maandalizi ndio hivyo, unajua furaha inatakiwa ianze mapema.
Ndio.
Na hii ni ishara kwamba sikukuu sasa ndio hizo. Kama unavyofahamu, kesho panapo majaliwa, leo ni mkesha wa Maulid, kesho ni Maulid yenyewe. Na kesho pia kutakuwa na mkesha wa Christmas, kesho kutwa ndio Christmas yenyewe.
Naam.
Unaona mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo sikukuu mbili zimeingia ziko pamoja, basi watu wataendelea kufurahi. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri, na sisi ndio tunaanza.
Na sisi tunaanza. Haya, mtazamaji, mada kubwa kama wenzetu Abdallah Tilata na pale Dodoma wamefafanua vizuri sana kuhusiana na suala la wasanii kuanza kulipwa katika vituo vya redio na televisheni hapa nchini. Lakini pia nikukumbushe tu kama mwenzangu Blaya Moses pale Dodoma alivyozungumza kwamba COSOTA wamebainisha malipo kwa wasanii kwamba msanii atalipwa 70%, lakini 60 zitakwenda mfukoni kwake, zile 10 zitakwenda kwenye mfuko wa wasanii ambazo zitawasaidia mara baada tunasema uzeeni huko, kama ambavyo tumeshuhudia pension nyingine zilivyo. Lakini Steve, hebu tuangalie haki miliki ni nini?
Ben, swala la haki miliki ambalo sasa ndio linazungumzwa Tanzania, hasa kwa upande wa wasanii, kwa sababu haki miliki ipo katika maeneo mengi, katika sekta mbalimbali, lakini kwa hapa tunapolizungumza ni kwa swala la wasanii. Wasanii wa muziki ndio swala lao sasa hivi limekuwa gumzo likiwa linazungumzwa, na hii ni kutokana na sheria hiyo ambayo sasa kulingana na wizara baada ya kukaa kikao pamoja na wadau wa sanaa ni kwamba basi kuanzia Januari, kwa maana kwamba kupitia kwenye vituo vya radio na televisheni kwa ajili ya kucheza muziki. Lakini haki miliki unapozungumzia ni swala la kisheria. Hili ni swala la kisheria ambalo liko katika mataifa mbalimbali duniani na ni haki ya kisheria inayowekwa na kusimamiwa na nchi au serikali inayosimamia kudhamini. Unaona, kudhamini kazi halisi, zile kazi halisi za ubunifu, kwa maana ya haki. Kunakuwa na haki ya matumizi, haki ya kipekee ya matumizi au usambazaji. Kwa hiyo kama ni kazi ya msanii ile ambayo imebuniwa na ambayo ameitoa, ameizalisha, basi inakuwa inasimamiwa kisheria. Na kwa kawaida haki miliki huwa inakwenda, lakini ina muda wake. Ili nalo pia watu wanapaswa kulifahamu au kulijua, kwa sababu haki miliki ina muda wake katika sasa tunapozungumzia muziki, na maana muziki ambao unazungumzwa ukichezwa kwenye radio kama kwenye television, lakini pia unapaswa kuwa na muda wake, kikomo kile cha malipo hayo. Na mara Nyingi katika nchi nyingi inakuwa ni kati ya